Kenya inaripotiwa kufikia makubaliano ya kijeshi na Israel yatakayoiwezesha kupokea mkopo takriban dola milioni 26 za Kimarekani kwa ajili ya kununua mfumo wa kisasa wa ulinzi wa anga. Lengo kuu la hatua hii ni kuimarisha uwezo wa kujihami dhidi ya mashambulizi ya angani ikiwemo makombora, ndege zisizo na rubani na vitisho vingine vinavyoweza kuathiri usalama wa taifa hilo. Kwa mujibu wa duru za kiusalama katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya inalenga kutumia fedha hizo kununua mfumo wa ulinzi wa anga aina ya Spyder unaotengenezwa na kampuni ya teknolojia ya kijeshi ya Rafael Advanced Defense Systems kutoka Israel. Mfumo huu wa kisasa hutumia makombora aina ya Python na Derby na umeundwa mahususi kuangamiza vitisho vya angani kwa kasi kubwa na kwa usahihi wa hali ya juu. Hatua hii inakuja wakati ambapo mataifa mengi duniani hususan Afrika yameanza kuwekeza katika teknolojia za kisasa za ulinzi kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya kijeshi kama drones na makombora ya kisasa kwenye maeneo ya migogoro. Kwa upande wa Kenya, mpango huu unatafsiriwa kuwa sehemu ya juhudi za muda mrefu za kulinda anga ya taifa, hususan maeneo ya kimkakati kama vile miji mikuu, miundombinu ya mafuta, viwanja vya ndege na maeneo ya kijeshi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya Kenya kuhusiana na makubaliano haya, wala hakuna tamko kutoka maofisa wa Israel. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema uwekezaji huu wa kijeshi unaweza kubadilisha pakubwa uwezo wa kijeshi wa Kenya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kenya imekuwa mshirika wa karibu wa mataifa ya Magharibi na Israel katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kijasusi, usalama wa mipaka na mapambano dhidi ya ugaidi. Hili linaweza kuwa mojawapo ya ishara ya kuimarika kwa ushirikiano huo. Pamoja na manufaa yanayoweza kupatikana, baadhi ya wachambuzi pia wanaonya kuhusu hatari za kujikita kwenye mikopo mikubwa ya kijeshi huku changamoto za kijamii na za kiuchumi zikiendelea kuikabili nchi hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa inayoendelea kufuatiliwa na tutaendelea kukujuza zaidi kadri taarifa mpya zitakapopatikana kuhusiana Kenya kuweza kununua mifumo ya ulinzi wa anga aina ya Spyder kutoka Israel kwa mkopo wa dola milioni 26. Mimi ni Victor Moshi na hii ni Zone Media.